Alex Ngai.
Naam.
Heshima yako bro.
Ha, salam, habari ya kwako?
Namshukuru Mungu, pole kwa matokeo.
It's all about football. Ndo mpira ulivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Ni moja ya sehemu ya mchezo kwenye mpira wa miguu. Yote kwa yote, alhamdulillah.
Wanadhani leo mmepwaya sehemu gani? Tumezoea Young Africans mechi 8 mfululizo wamepata matokeo. Leo mmeshindwa kuambulia hata sare.
Young African nadhani timu kama timu imepambana. Nadhani kadi nyekundu ndio iliyotukosti kidogo. Baada ya mchezaji wetu Baka kupata kadi nyekundu, straight red card, ndio ambayo kidogo tuletea shida, lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani watu wote wameona, pamoja ni kwamba tumepungua, lakini tulipambana kweli kweli, sio masiara. Tulipambana sana. Matokeo ndo kama hivyo, matokeo ya mwisho yamekuwa tumefungwa 1-0, tumepoteza. Nadhani tutarudi tukiwa tuko imara zaidi, tofauti na hii ya leo.
Matokeo haya kwa namna moja au namna nyingine yamewavunja moyo katika mbio zenu za ubingwa msimu huu.
Hapana. Young African bado itaendelea kupambana kutafuta ubingwa kwa sababu sisi ni machampion. Kwa hiyo niwaombe tu wapenzi na wanachama wa klabu yetu waendelee kuisupport timu yao. Tuangalie mbele kwa sababu hii ni ligi, ligi inaisha mpaka mwezi wa 5 mwakani. Naamini ni kwamba tutaendelea kupata matokeo mazuri huko mbele.
Mechi nyingi ambazo mmecheza kwa mfululizo hivi karibuni inaweza kuwa ni sababu ya kupoteza mchezo wa leo.
Kwa kweli hiyo nayo inawezekana ikawa hivyo, lakini mimi naamini ni kwamba kadi nyekundu ambayo tuliipata ndio kidogo ilikuja kututoa mchezoni. Lakini ila yote kwa yote niwapongeze kabisa wachezaji wangu, wamepambana kupita maelezo. Hii ndio timu kubwa. Timu kubwa ndio kama hivi inavyokuwa. Nadhani ilikuwa inaonekana, yani ukikaa ukiangalia mzani wa mechi ilivyokuwa, ulikuwa unaona, yani unaweza ukahisi Azam wao ndio walikuwa wako pungufu, Yanga walikuwa wameenea. Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo yametokea hivyo, sasa tunaangalia mbele zaidi.
Unaamini mnaweza kuwa na hali ya kuiamsha timu yenu mkarudi vizuri?
Kabisa, timu yetu sisi haijashuka morali kwa sababu kama ulivyoona tumepambana kweli kweli. Timu haijashuka morali na na uhakika kabisa tutaendelea kupata matokeo mazuri huko mbele.
Wapinzani wenu wameshaanza kuwazodoa huko mtandaoni.
Wao hawana uwezo wa kutufunga, kwa hiyo wataendelea kushangilia matokeo ya watu wengine, lakini sisi ni Young African, tutaendelea kuwa bora zaidi.
Lakini wanakuja wanawasogea.
Haina tatizo, hii ni ligi, lakini ukumbuke kwamba Young African ni klabu bora kabisa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Mimi nikushukuru sana na kila la heri.
Asante sana mdogo wangu.